Hakuna kitu muhimu kwa mwanadamu kama dua baada ya kuondoka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikielezea maelezo kama haya kwamba mal mayitu illa kalghariq, maiti hakuwa ila kama mtu alozama ahitaji kuokolewa, azamao huhitaji kuokolewa, na chenye kumwokoa maiti ni dua. Lakini kuna nukta muhimu hapa nataka nizungumzie. Kumwombea dua maiti ni kujinufaisha sisi kabla kumnufaisha maiti, na waweza ukamwombea dua maiti isimnufaishe, lakini haitokudhuru wewe. Subhanallah, ajabu ya kuwa dua unapomwombea maiti, mema unapomfanyia maiti, ikiwa hayakumnufaisha yeye, lakini wewe hayakudhuru, yatakufaa wewe mwenyewe. Kama swala ya maiti, si kila aswaliwao swala ya maiti khalas sema mashallah ameswaliwa na watu wengi. Waweza akaswaliwa na watu wote na isimfikie hata ya mmoja, kama mwenyewe alikuwa haithamini swala. Lakini waweza usiswaliwe na yoyote na ukapata swala za watu wote, kwa sababu ukiishi wewe ni mtu wa kuswali, swala zitakufikia hata kama hukuswaliwa. Na ukiishi wewe si wa kuswali, hata ukiswaliwa swala haitokufikia. Safari moja kuna bwana mmoja alimuuliza mtu swala, akamwambia, mtu akimtaja Ibilisi watu husema nini? Radhiallahu anhu husema nini? Ah, laanatullah, sio? Kuna mwenye wasiwasi kama Ibilisi hana laana ya Mungu? Kila mtu ajua Ibilisi ana laana yani ya Mungu. Ukimuuliza sababu ya Ibilisi kupata laana ya Mungu, twajua sababu ya Ibilisi kupata laana ya Mungu? Wajua sababu ya Ibilisi kupata laana ya Mungu? Sababu gani? Ah? Bado. Hakumsujudia nani? Nataka tena kusikia, hakumsujudia nani? Waislamu wangapi hawamsujudii Mungu? Ibilisi ana laana kwa hakumsujudia Adam, si Mungu? Ah. Jamanini, hebu tupimeni. Yeo sisi tumuona Ibilisi ni muovu, lakini ukiulizwa uovu wake mkubwa ni upi? Hakumsujudia Adam. Mimi na wewe mara ngapi tumeata kumsujudia Allah, si Adam? Mwenye laana zaidi nani hapo? Huyo amekataa kumsujudia Adam. Wallahi Ibilisi angeamrishwa kumsujudia Mungu angekataa. Na yeye ilikuwa akiitwa Abu Sajidin, yani hana sehemu mbinguni Ibilisi ila aliwahi kumsujudia Mungu. Lakini alipokataa kumsujudia Adam, kwa kuwa Mungu amwambia msujudie huyu, akasema a, mimi nimsujudie mwanadamu? Ah, haiwezekani. Ana khairun minhu. Kwa nini? Khalaqtahu min tinin, khalaqtani min narin wa khalaqtahu. Kwani wewe alokuambia moto mbora kushinda udongo nani? Na hizi ni fikra tunazo watu wengi. Mimi Mwarabu, alokuambia Mwarabu mbora kushinda Mdigo nani? Hebu nilete wewe hiyo kauli. Hii si kauli ya kiibilisi? Hizi ni fikra za kiibilisi. Wajua kuna binadamu waishi wana fikra mbovu hata kushinda zile za Ibilisi. Lakini wewe ukimwambia Ibilisi wahid, mi Ibilisi, Ibilisi afadhali tena Ibilisi. Wewe kukuita Ibilisi pia haiyambo, kwa sababu Ibilisi alikataa kumsujudia Adam tu, wewe lakini umekataa kumsujudia Mungu. Muovu zaidi ni upi hapo? Kwa hiyo ikiwa wewe ni mtu wa kumsujudia Mungu siku zote, hata kama hukuwahi kuswaliwa, swala itakufikia. Na ikiwa wewe ulikuwa humsujudii Mungu hata ukaswaliwa Maka na Madina, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atuambia innal madinata la tanfi khabathaha, ile Madina musione kwamba kila kwa Madina uko Madina, la tanfi khabathaha, huondosha ule uchafu wake, kama tanfi alkiru habatha alkhadid, kama ule moto unapotoa ule uchafu wa chuma. Amuyo ule mfua zuma. Kule kwetu kuna watu walikuwa wakiitwa wafua zuma, siku hizi wamepotea. Hata ukielezea madarasani wengine hawajui, haswa huku Mombasa Ingawa kule kwetu mfua zuma ilikuwa ukienda ziarani lazima umuone Kaju, marhamu Kaju, Mungu amrahamu. Lakini huku Mombasa hata jana Mombasa wingi hawaisi hata huyo mfua zuma umeishi hamu wewe. Kwa hiyo ule mfua zuma kawaida kile chuma hukitia kukitoa ile kutukutu uchafu uchafu wake, na kitaka kukikunda, kitaka kukifanya kiwe mtaimbo, kitaka kufanya kiwe ukondo, huyo ukondo. Tatizo Mombasa, tatizo lake kunena Kiamu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atupigia mfano kwamba jamanini, usione kwamba wewe uko Madina ukaiona wewe ni mtu wa Madina. Ikiwa hukuishi kimadina Madina haitokufaa Madina. Innal madina la tanfi khabathaha, kwa sababu lengo si kuishi, lengo ni kufungamana, taalluqul qalb, moyo wako umefungamana na kitu gani? Na ndio angalia hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema qati'u rahimi mal'unun wa imata wasatul Kaaba, anayekata kizazi analana hata akafa ndani ya Kaaba. He, umekufa kuna fao pazuri zaidi hapo? Lakini lengo si wewe umekufa wapi, ni lengo wewe umekufa na hali gani. Weza kuwa wewe umeshika Alkaaba zile ukafa, lakini pengine umeshika Alkaaba huiombea Manchester ifunge. He? La ilaha illallah. Kwa hiyo dhahiri, usiangalie dhahiri, angalia hakika yako wewe. Usiathirike kwamba fulani mashallah yule amekufa Maka, kwa sababu Mungu hata Abu Jahali amekufa, Abu Jahali pia amekufa Maka. Faida ya kufa Maka kwake kufa hata Europa huko. Lakini ikiwa wewe ulikuwa hali yako imefungamana na Madina, na ndio Mtume swalla sallam siku moja alikuwa yuwatembea na watu akawaambia, inna aqwaman bil Madina, kuna watu Madina, sisi tuko njiani huko, ma salakna shi'ban wala qata'na wadiyan, hatufuati pango yoyote, yani hatuingii kwenye mapango mapango, wala hatukati kwenye uwanja wowote tukapasua, illa wahum ma'ana, japokuwa tumewata tauni, wao wako pamoja na sisi. Sababu wako wapi? Hawako na sisi. Habasahumul udhur, udhuru ndio umewafanya wasinifuate. Yule ni mgonjwa, yule yomsimamia mgonjwa, yule hakupata kuweza kusafiri kwa sababu hana kipando, lakini yuwaumia moyo wake kwa kukosa kusafiri na nani? Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo mambo ni taalluqul qulub, moyo, nyoyo zimefungamana na kitu gani? Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akatueleza katika hadithi akatwambia, yamutu almar'u ala ma asha alayhi wa yub'athu ala ma mata alayhi. Mtu siku zote hufa kwa hali ambayo kwamba aliishi. Hali wewe ulikuwa umeishi na hali gani? Hali yako wewe waweza kuwa watu wa madarasa, lakini pengine nkupata pato tu upate mshahara, hali ikadhihiri. Na ndio tukawahi kutoa kile kisa cha yule mwalimu alikuwa akiwasomesha wanafunzi, akawa ana na kasuku yuwamlea yule kasuku saa zote, la ilaha illallah, kila akikaa kasuku la ilaha illallah, kila akikaa kasuku la ilaha illallah. Si wajua kasuku hulisema lile alisikialo sana. Kuna kasuku ingine hawajui la kutukana, na sallallahu salama wal afia. Wewe ukigonga tu hodi pumbavu, hodi pumbavu iko, kwa sababu yeye saa zote kule nyumbani usikia pumbavu pumbavu pumbavu, hana ameshika pumbavu. Lakini huyu kasuku kwa kuwa kila saa msikia mwalimu la ilaha illallah la ilaha illallah la, kasuku naye akaishika la ilaha illallah. Siku ya siku tundu liko wazi lile la kasuku, paka akamuingilia kasuku, shika kabako kasuku, la ilaha illallah ikaruka, hufa paka akafa. Ule mwalimu akawa yualia yualia sura wanafunzi amwambia hapo, basi mwalimu, tutakununulia kasuku mwingine. Mwalimu yulia hulia, manake amelia, hajaonekana mwalimu hata alipofiliwa na wazazi wake hakuonekana kulia namna hiyo. Wale watoto wakatoka kwenda majumbani, wakamwambia jamanini, ustadhi leo amefiliwa na kasuku, Siku alipokufa babake na mamake hatukumuona kulia namna ile. Hebu nendeni mkajaribu kuwa mnyamaza. Wakatoka wazazi wote kuja kumnyamaza. Basi bwana mwalimu, tutakunulia kasuku 100. Akasema mimi silii kwa kumkosa Kasuku. Sikia, mimi silii kwa kuwa nimemkosa Kasuku, lakini nalia kwamba Kasuku siku zote ilikuwa nembo yake, neno lake la ilaha illallah, lakini kifo kilipohudhuria alisahau la ilaha illallah. Nilinazo nililia mimi siku zote minketizie la ilaha illallah, lakini naogopa, ni mfano hunu nimeuona, isije na mimi kawa siko kwenye la ilaha illallah, huinena hapa tu, haiko hapa. Siku ya kifo kukadhihiri kile kilioko hapa. Angalia namna gani amepata darasa Kasuku. Hakuambiwa kwamba Kasuku yoyote mwenye kufa akasema la ilaha illallah dakhala aljanna, lakini la, ameangalia kwamba kumbe ile la ilaha illallah ya Kasuku ilikuwa wapi? Kwenye ulimi, ilikuwa haiko kwenye moyo. Kwenye moyo kukadhihiri kile kitunu cha kikasuku sasa kwa kuwa hufa. Na mimi je, hii la ilaha illallah iko ndani ya moyo? Nitaweza kuidhihirisha siku ya kifo? Subhanallah. Yallah biha, yallah biha, yallah bihuznil. Hakuna wakati muhimu. Ibilisi anena kaswa madhahari, yuanivunda uti wa maungo, yuanivunda uti wa maungo, anayemuomba Mwenyezi Mungu husnul khatima. Akaulizwa kwa nini? Wajua maana kumvunda mtu uti wa maungo, manake khalas ni kama wewe umefanya kazi, mtu akija, kazi gani hiyo uliofanya? Utajihisi vipi? Yani kama kwamba mambo gani ulifanya? Hana maana yote. Yani mi yote niliyoyafanya kisha natija yake naambiwa hayana. Sasa Ibilisi anena mtu ukiwa humuomba Mwenyezi Mungu ampe mwisho mwema, amemkata makali. Kwa nini? Asema vipi atajidai na amali yake na yeye yuaogopa kufa kifo kibaya? Kiwa mimi namuomba Mungu anipe kifo chema, siwezi kumdharau mtu, siwezi kumdhulumu mtu, siwezi kumnyanyasa mtu, siwezi kumvundia heshima mtu, kwa sababu mimi mwenyewe sijui nitahatimishwa namna. Ndio nikamuomba yallah biha, yallah biha, yallah bihusnil khatima. Na husnul khatima sikufa na wewe ushishe mswahafu, ni uzuri sana kufa ushishe mswahafu. Sikufa na wewe kuwa umesujudu, ni uzuri sana kufa kuwa wewe umesujudu. Sikufa na wewe kuwa watawadha, ni uzuri sana kufa na wewe watawadha. Sikufa na wewe kuwa umesimama waswali, ni uzuri sana. Sikufa kuwa umeshika ushika Alkaba, ni uzuri sana. Lakini husnul khatima ni kufa na wewe huna dhulma na kiumbe yoyote. Husnul khatima ni kufa na wewe huna kinyongo na mtu yoyote, haswa kinyongo na dhulma. Hizi ndo zitu ambazo kwamba zamkosesha mtu ladha katika ibada. Ladha katika ibada. Kuna watu wengi wao huona kwamba Mwenyezi Mungu hawajawatesa, lakini ni mateso makubwa Mungu kukujalia ndani ya nyoyo yako kuna chuki wamtukia mwendani wako, una kinyongo na mwenzako, una bughdhi na mwenzako, una utesi na mwenzako. Hii ni adhabu mbaya sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu hawezi kuona ladha ya taa, ladha ya ibada mwenye kinyongo ndani ya moyo wake. Shati moyo wako uwe safi. Na ndio ukaona Mwenyezi Mungu katika Qur'ani hakutwambia siku ya Kiyama yule atakayekuja na swala nyingi, wala atakayekuja na saumu nyingi, wala atakayekuja na hija nyingi, wala atakayekuja na zaka nyingi, wala atakayekuja na kujenga misikiti mingi. Atuambia alinena Nabii Allah Ibrahim, wala tukhzuni yauma yub'athun yauma la yanfa'u malun. Kitakachofaa ni kipi? Swala, zaka. Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha, na vitu gani? Biqalbin salim. Ya salam, hapa ndipo pazito. Kuswali rahisi, kufunga rahisi, kutoa darasa rahisi, kutoa mawaidha rahisi, Kuwa shekhe rahisi, lakini kuwa moyo wako salim, hauna chuki na mtu, moyo wako hauna kinyongo na mtu, moyo wako hauna bughdha na mtu, wamfurahikia kila mtu, wamtamania kila mtu kheri, wamsubiria kila mtu. Haya, salam. Illa man atallaha biqalbin salim. Mungu atujalie qalbin salim min alghish, salim min alhiqd, salim min alhaqad, min alhasad, salim min albaghdha, salim min alshahna. Kazi si nyepesi. Leo wengi kidogo tupumzi kifanya tabu takimbilia mewa, nasikia moyo kidogo. Lakini je, wako bwana, mimi mbona moyo wangu kila siwapendelee wenzangu mazuri, na chuki, nina bughdha, napenda hasadi, na hakuna kuna nani tena. Ukipata na mtu ambaye kwamba lam yatazakka ba'd, hajapata muzaki mwenye kumsafisha moyo wake au kumpa malezi ya kisawasawa, kwambia wenye nyoyo hizo mitume tu. Hatungeataiwa kama yatakikana kwenye mitume tu, hatungetaiwa na sisi tutakiwe nayo. Kad aflaha man zakaha, kad aflaha, baada ya Mwenyezi Mungu kutuambia fa alhamaha fujuraha, kisha akatuambia kad aflaha man zakaha, na aya nyingine akatuambia kad aflaha man tazakka. Sharti ujisafishe, tafuta mahala pa kujisafisha. Safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa na darasa, kitoa darasa, akawaambia maswahaba, yadkhulu alaykum alana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia hapa, ni mtu wa peponi huyo. Maswahaba, yani sisi tulioko hapa manake mimi niwaambie sasa hivi kuna mtu ataingia hapa ndiye tajiri, manake nyinyi si matajiri, si ndio? Sasa wale jamaa wakatarajia kwamba huyu tajiri, huyu mtu wa peponi atakaye kuingia bila shaka hapa ni mtu, wewe ukimuona tu utamuona ni mtu ana sijida kubwa, utukuze tasbihi pengine mikono miwili, namna hiyo. Maingia mtu haonekani, mtu akaingia mtu, yani wewe ukitaka kutafuta ana activities gani kwa jamii, yani ana khairati gani azifanyao? Je, ana nyumba ya mayatima? La. Ana nyumba ya wajane? La. Amejenga madrasa? La. Husomesha madrasa? La. Huadhini? Haadhini. Hukimu? Hata kukimu hayui. Hana activities zozote. Lakini Mtume amenena atakaye kuingia peponi. Sasa watu hawawezi kunena siye huyu, kwa sababu Mtume amenena atakaye kuingia sasa mva wapi? Lakini sasa suala lilikuwa linalowapika likipika kwenye akili yao, huyu mepata yapi kwa kuingia peponi hayo? Lipi amfanyalo? Abdullah bin Umar, mtoto wa Sayyidina Umar bin al-Khattab radhiallahu anhu, akaiweka kwenye akili yake, ngoja mimi huyu bwana nitamtafuta, yani nitamfanyia investigation, nitampekua pekua, nimwangalie ana mambo gani anayoyafanya zaidi tuyafanyayo. Lazima ana mambo ametushinda. Lakini wale watu wengine wakabaki kwamba ni huyu, lakini hakuna mwingine alioingia. Siku ya pili watu wako darasani, mara Mtume amekataa mazungumzo sallallahu alayhi wa sallam, ambia yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna, hivi sasa kuna mtu ataingia huyo wa peponi. Akaingia yule yule. Manake kama sasa angalau utakuwa umesema ambia bwana ingia saa 5:03, si ndio? Si utakuwa mmempa time. Wakati ono hakuna saa. Sudfa Mtume sallallahu alaihi wasallam akate mazungumzo, ambia sasa hivi ataingia mtu, huyo mtu wa wapi? Wa peponi. Akaingia ule ule. Imani sasa imefika 75%. Jana tuliambiwa tukawa na 50-50, leo 75%. Siku ya tatu Mtume swalla sallam akariri. Manake kama Mtume atakwambia haya jamaa, shahada mara ngapi? Haya tatu hiyo, sikizeni. Yadkhulu alaykumul ana rajulun min ahli aljanna. Akaingia ule ule ya bakhtabuhu, bashiriwa. Manake maswahaba alikibashiriwa mara moja moja, yeye amebashiriwa siku tatu mfululizo continuously.
Sasa hapo Abdullah bin Umar akasema, huyu bwana ama masala ya nde msikitini, muona huyu akaswali kama sisi, simuone akiinua guu moya ngaa ukanena huyu akiswali uswali kwa guu moya kama kuku, uswali maguu mawili kama sisi, wala simuone kupiga maraka ya zaidi, rakaa kama zile zile. Ilobakia labda kule nyumbani ana ibada za nini, za siri la kufanya. Bwana, mi naomba niwe mgeni wako kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Maswahaba wajua umuhimu wa ugeni, wakamwambia fadhal, ndo kwangu, hakuna neno, mimi bachelor ndo talala tu. Huyu Abdullah bin Umar ilikuwa lengo na madhumuni si ugeni, lengo na madhumuni ni kutaka kuangalia labda huyu usiku akishakumaliza kuswalisha akaenda nyumbani hutawadha, akasoma Qur'ani usiku mzima ndani ya rakaa moja. Ule bwana baada ya kutawadha akipanda kitanda hulala, akiinuka ni alfajiri, ainuke aswali witri, enda zake msikitini, arudi, hana ibada nyingine. Huyu wa kuingia peponi namna hii mara tatu na ana lolote, ukoroma tu usiku. Babarao kwambia ukoronzi huko Roma, fadhali mimi nga huinuka kaswali swali, lakini pengine yo amechoka, ngoja tutaangalia na kesho, si siku tatu. Akamwangalia siku ya pili. Siku ya pili wametoka baada ya isha, ikifika nyumbani chuma metawadha, amepanda kitanda, bismillah, soma dua zake za kulala hoyo. Na mashallah wayua wanaokoroma hawatukui time. Wale wakoromao kwa kulala, wale mashini zao zina turbo upike hapo kwa hapo, twin turbo tena hapo hapo utasikia mtu wela muinue yule akoroma, mwambie eh bwana ukoroma sana, pole pole pole, hapo hapo kitu cha pokea tena. Subhanallah. Mungu ni hodari wa kuumba. Tabarakallahu ahsanul khaliqin. Paka karibu alfajiri huinuka akaswali witri, alfajiri tayari akaenda zake msikitini akaswali sunna alfajiri, akaswali na Mtume kama kawaida sallallahu alaihi wasallam. Siku ya tatu akaadhirika mambo ni yale yale. Bwana akashindwa kustahimili, akamwambia sikiliza, mimi siku ya huku kwako kwamba nataka nyumbani kule kuna mazuri zaidi kushinda huku, lakini mimi nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa siku tatu akikubashiria wewe nini? Pepo. Lilonieta hapa mimi na mimi natamani kulijua lile ulifanyalo wewe mpaka likakutia peponi. Siku tatu wewe watajua wewe wa peponi. Nilisema lazima kuna ibada fulani wazifanya ambazo sisi hatuzifanyi, na hizi ibada hizi wazifanya nyumbani kwako kwa siri. Na kuomba unambie na mimi kuna amali gani ambazo umenificha mimi sizijui? Akamwambia sina amali ila vile ulivyoniona. Vile ulivyoniona ndio maisha yangu ninaoishi.